Mamia ya abiria walikumbwa na hofu kubwa hii leo Julai 20 mwaka 2025 baada ya kivuko cha abiria KM Barcelona VA kushika moto na kuteketea kikamilifu katika bahari ya Sulawesi nchini Indonesia. Kivuko hicho kilikuwa kikisafiri kutoka visiwa vya Talaud kuelekea bandari ya Manado katika mkoa wa North Sulawesi kikiwa na mamia ya abiria waliokuwa wakisafiri kwa shughuli mbalimbali. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo ndani ya meli hiyo, moto ulianza ghafla katika sehemu ya nyuma ya kivuko kabla haujaenea kwa kasi kwenye maeneo mengine. Video kutoka ndani ya meli zinaonyesha moshi mzito ukifuka huku abiria waliokuwa wamevaa maboya ya rangi ya chungwa wakiruka majini ili kujiokoa. Karibu kila mtu alipaniki. Moshi ulikuwa mzito sana kutoka nyuma ya meli, halafu wavuvi walianza kuwahamisha watoto kwanza, alisema Abdul Rahman ambaye pia alipiga video ya tukio hilo. Boti kadhaa za wavuvi kutoka kisiwa cha jirani cha Talise zilifika kwa haraka katika eneo la tukio na kuanza kuokoa manusura kutoka kwenye bahari. Vikosi vya walinzi wa pwani wa Indonesia kwa kushirikiana na jeshi la wanamaji vilijiunga katika juhudi za haraka za uokoaji. Taarifa kutoka kwa maafisa wa eneo hilo zinaeleza kuwa manusura wengi waliokolewa salama, ingawa ripoti zisizothibitishwa zinadai kwamba huenda mtu mmoja amepoteza maisha. KM Barcelona VA, meli iliyosajiliwa rasmi nchini Indonesia, ilikuwa imepewa jina hilo kutokana na umaarufu wa klabu ya soka ya Uhispania Barcelona, na hata hivyo ilikuwa na nembo inayofanana na ile ya klabu hiyo. Meli hiyo hutumika kusafirisha abiria kati ya visiwa vya Talaud na bara na ni moja njia kuu za mawasiliano za wakazi wa eneo hilo. Mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana. Uchunguzi rasmi umeanzishwa na mamlaka ya usalama baharini ili kubaini iwapo kuna uzembe wa kibinadamu, hitilafu ya kiufundi au dosari katika mifumo ya meli hiyo. Waziri wa uchukuzi wa Indonesia Budi Karya Sumadi ametoa agizo la uchunguzi wa kina na kuhakikishia wananchi kuwa serikali itawajibika kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa usafiri majini unaimarishwa. Tukio hili limeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi na mashirika ya kiraia, hasa ikizingatiwa kuwa Indonesia imekuwa na historia ndefu ya ajali za majini. Wito umetolewa kwa serikali kuweka viwango madhubuti vya ukaguzi wa usalama wa meli, hasa zile zinazobeba abiria katika maeneo na mikoa ya mbali. Kufikia hii leo jioni, shughuli za uokoaji bado zilikuwa zinaendelea katika eneo la tukio. Serikali imewataka wananchi kwa watulivu, huku taarifa kamili kuhusu idadi ya manusura waliojeruhiwa ikisubiriwa kutoka kwa vyombo rasmi vya dola.
Nanti mau angkat itu barang-barang. Ibu, sudah nanti mau angkat tuh barang-barang. Sore mari.
Yang sedang mencari ikan di sekitar sini, mereka langsung mengevakuasi dan dibawa ke pulau-pulau.